Ripoti ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2022 na msomaji wako ni mimi Uncle G. Na katika habari tulizonazo katika wiki hii ni pamoja na kituo cha Simamia TV kimeweka mkakati wa kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na kituo cha Iwacu Top TV kinachopatikana nchini Burundi. Tujiunge na Mwafrika kwa undani wa taarifa hiyo.
Simamia TV imetinga katika ofisi za Iwacu Top TV zilizopo katika mkoa wa Muyinga nchini Burundi. Lengo ikiwa ni kuweka mikakati ya kufanya kazi kwa pamoja. Baada ya wafanyakazi wa pande zote mbili kukaa kikao cha takriban nusu saa, kikao hicho kimekuja na kutoka na mkakati mmojawapo wa kufanya kazi kwa ushirikiano. Vile vile mkakati huo umelenga Simamia TV na Iwacu TV kupata habari zinazotokea nchini Burundi na Iwacu kupata habari kutoka Tanzania, huku huo ushirikiano ukilenga kuimarisha ukuaji wa vyombo vyote viwili na kupanua wigo kimataifa zaidi. Mwafrika, Simamia TV.
Baadhi ya vijana wilayani Ngara wamelalamikia baadhi ya watu wanaowafanyisha kazi kubwa wakiwalipa ujira mdogo.
Vijana wengi wa Ngara ni wavivu, hawafanyi kazi na badala yake majirani ambao ni Warundi wanachangamkia fursa na kufanya shughuli kama hizi na shughuli mbalimbali hapa Kabanga na Ngara. Hili lina ukweli?
Hiyo naweza nikaongea kama kweli, ila inabidi vijana wa Kitanzania tufanyeje, tuamke.
Kwa maana hiyo sasa, kama vijana wa hapa wanawapa fursa vijana wa nje, wenyewe wanafanya kazi gani sasa?
Wenyewe labda wanaridhika na kipato cha wazazi au manyumbani kwao walivyo, ila mimi siwezi kuridhika na vya nyumbani.
Mtaani tunapopita tunaambiwa kwamba vijana nyinyi wa Kabanga Ngara hamfanyi kazi, badala yake vijana kutoka nje ya Ngara ndio wanakuja kufanya kazi. Nyinyi vijana wa Ngara mnakuwa mnafanya nini?
Sisi tunafanyaga kazi, sio kwamba tunazunguka. Hamna.
Mbona shughuli nyingi ukaenda kwenye ujenzi na mambo mengi tunakuta Warundi wanafanya kazi kuliko nyinyi vijana wa Tanzania?
Inatokana tunaona kama sisi hata tukiwa tunaomba kazi, walio wengi wanakataa kutupa kazi kwa sababu ya bei. Na maana Warundi unaona wewe ukifanyia shilingi 2,000, yeye anaweza kafanyia shilingi 1,000 au shilingi 800. Sasa wewe unapiga mahesabu unakuta hiyo hela ni kama ndogo, lakini kwao akihesabu anakuta ni kama ile ile ambayo sisi tungefanyia kwao. Kwa hiyo ndio maana inakutana na changamoto, tunakataa kufanyia hela ndogo.
Kulipwa pesa ndogo nyinyi wa Tanzania ndio hamtaki, ila wao wanawapiga bao, pengine labda kwa sababu akifanya kazi kwa pesa yao, wakienda kuchange kwenye pesa yao wanapata hela nzuri.
Inakuwa nzuri.
Baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamempongeza Dr. Tulia Ackson kwa kuteuliwa na chama chake kukiwakilisha katika kuwania nafasi ya uspika, nafasi iliyoachwa wazi na Job Ndugai katika siku za hivi karibuni.
Mimi naitwa Salome Makamba, ni mbunge wa viti maalum, natokea Shinyanga. Nimefurahishwa na uteuzi au mapendekezo ya Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mapendekezo wataleta bungeni kwa ajili ya kupiga kura. Nimefurahi kwa sababu kwanza Dr. Tulia ni mbunge mwenzetu, lakini pili ni mwanamke mwenzetu. Ajenda ya wanawake is prime. Imekuwa muda mrefu sana tangu wanawake wameshika nafasi za uandamizi ndani ya taifa hili. Kwa hiyo ana uwezo, ameendesha bunge kwa miaka 5 iliyopita, nimekuwa naye bungeni. Amekuwa naibu spika, amegrow naibu spika to speaker, amekuwa. Nilikuwa nategemea kwa kweli kwa maana ya ukuaji wa wabunge na taasisi kwenye uzoefu, nilikuwa nategemea angeweza kupata nafasi hiyo.
Majina yangu naitwa Vuma Agustino, mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini. Kimsingi leo tunayo furaha kubwa sana kama wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwanza, lakini na wabunge wote kwa sababu reaction yake nimeiona baada ya kamati kuu kumteua mgombea wa uspika kwenye Chama cha Mapinduzi kwa maana ya Dr. Tulia Ackson. Ni ukweli usiopingika kwamba kamati kuu imetenda haki na imekidhi matarajio ya wabunge na Watanzania walio wengi, kwa sababu Dr. Tulia ni msomi mzuri na mbobevu kwenye mambo ya sheria, na kazi mojawapo ya bunge ni kutunga sheria. Lakini Dr. Tulia anao uzoefu mkubwa kwenye mambo ya uongozi, hata kwenye muhimili wenyewe wa bunge. Tumekuwa naye kwa miaka 5 iliyopita akiwa naibu spika, amejifunza mambo mengi sana kuhusu uongozi kwenye bunge, analifahamu bunge vizuri. Lakini Dr. Tulia anafikika, yani kiongozi lazima awe na sifa ya kufikika.
Nimekuwa mbunge kwa mara ya kwanza tokea mwaka 2020 mpaka sasa. Ni kipindi kama takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi. Nachoweza kusema katika kipindi chote hichi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson amekuwa ni mwalimu, amekuwa ni mwepesi kufikika. Muda wote unaweza ukamtumia message, ukaomba ushauri. Amekuwa ni mwepesi hata kutuelekeza namna ya kuchangia bungeni, namna ya kuwasilisha hoja zetu, na hata pale ambapo tunakosea amekuwa ni mwepesi kutuelekeza na kutambua kwamba tu kwenye ugeni. Kwa hiyo kwa hayo pia yanadhihirisha kwamba kiti anakiweza. Lakini nikiongezea pale ambapo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akiwa naibu spika alipokuwa akiketi kwenye kiti anaendesha vikao vyetu vya bunge, pasi na shaka kila mtu alikuwa anafurahia namna ambavyo anaendesha mijadala ndani ya bunge, namna ambavyo anampa kila mtu haki sawa ya kuchangia, namna ambavyo anatoa uhuru kwa kila mtu kuchangia kila anachotaka. Kwa hiyo inaendelea kudhihirisha kwamba mama huyu kiti cha uspika anakimudu.
Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara amewahakikishia mashabiki wa klabu hiyo kwamba kikosi cha klabu hiyo kiko tayari kucheza uwanja wowote na kuleta matokeo mazuri.
Kuna habari zinazagaazagaa, sijui zimetokea wapi, mitandao na taarifa zinazagaazagaa kwamba mechi imehamishwa uwanja, mechi ya Yanga na Polisi. Ziko taarifa zinasema mechi itachezwa Arusha, lakini tumeona nyingine zinasema zinachezwa Karatu. Taarifa tulionayo so far, mechi iko Moshi, hatujapata barua ya kubadilishwa uwanja. Yanga ni timu kubwa. Jeshi hili lilokuwa nyuma ni jeshi imara, lipo tayari kucheza kokote, iwe Moshi, iwe Arusha, iwe Karatu, iwe Makete, na wakiona vipi wapeleke mechi hata Bunju. Timu hii iko tayari kucheza na uwanja wowote, time yoyote, hata saa 8 za usiku Bunju pelekeni. Sisi tuko tayari, sisi tumekuja kutafuta point 3, hatujaja kuchagua uwanja. Kazi hii sio kazi yetu. Mtakapotupeleka kokote, amueni kwamba kesho kutwa mechi iwe Moshi, Karatu, Makete, au pelekeni Njombe, au mkiona vipi wekeni Bunju. Sisi Yanga Afrika tuogopi pori.
Mashabiki wa soka nchini Tanzania wametoa maoni yao kuhusiana na mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club.
Unaitwa nani? Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba leo imetoka sare baada ya mchezo wa mwisho na Mbeya City kufungwa na Chama aliingia kipindi cha pili. Labda unazungumziaje kwa mchezo wa leo?
Uwanja wenyewe mbaya, ona wanatengeneza, yani uwanja umetuzingua.
Kwa hiyo wewe unadhani labda tatizo ni uwanja ama tatizo liko wapi?
Uwanja huu usingekuwa uwanja ndio tumeshamaliza mapema.
Leo mmesuluhu na watani wenu kesho wana mechi, na ukiangalia tayari walishawazidi alama zisizopungua 8. Labda unazungumziaje katika harakati za kukimbilia kutoa kombe hili? Bado Simba mna nafasi hiyo?
Si nafasi tunao, kwani ligi imeisha, mechi bado ni nyingi. Wenyewe wanaweza wakafungwa au wakatoa sare, na sisi tukawapita pia.
Neno la kuambia mashabiki wa Simba ambao labda wamekata tamaa kwa matokeo ambayo yanaendelea.
Si hatukati tamaa, na support timu yetu na watu wanajua tu watatuona na wenyewe sisi tutawapita. Mbona msimu uliopita tulikuwa tulibeba mechi tatu mfululizo, wakasema eti tumeisha, tukaenda tukawapita, tukachukua na ubingwa. Mimi nawaambia washabiki wenzangu tuendelee support timu yetu.
Sasa mimi
Matokeo yapo. Tunaona Chama yaliyofanya amesema kwa uwanja kwa tushamaliza mapema mechi.
Mambo vipi bwana?
Eh bana, safi.
Mchezo leo umepata sare, unazungumziaje?
Mchezo ulikuwa ni mzuri, matokeo nimeyafurahia kwa sababu uwanja wenyewe unaona, wachezaji unaona walikuwa hawajazoea maviwanja hivi, lakini mchezo ulikuwa ni mzuri.
Kwa hiyo shida unadhani iko wapi? Ni uwanja ama kuna shida nyingine tofauti?
Hapana, hakuna shida. Sema wale wachezaji wa Mtibwa Sugar walio wengi walitokea Simba, walikuwa wanafahamu vizuri wachezaji wa Simba. Walikuwa wanajua anaenda na mkaba vipi. Unaona? Kwa hiyo mimi sijasema kwamba uwanja ulikuwa mbovu.
Na Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetufungia wiki ripoti katika wiki hii. Kumbuka ulikuwa nami msomaji wako Uncle G, lakini pia Mwafrika alikuwa nyuma ya kamera akihakikisha taarifa hii inakujia moja kwa moja. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha wiki ripoti katika wiki hii kuhakikisha kwamba imekufikia. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com. Asante na tukutane wiki ijayo.